Karibuni kwenye Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Faiza.
Mimi naitwa Mkamburi.
Na tulisema mwaka huu new year, new gear.
You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are everywhere.
We are here.
Woyo, woyo, woyo.
How is you?
I'm fine, my baby.
I'm just trying to spice it up.
I'm fine, babe. I'm fine. How are you?
Kidogo tu.
Ukoje?
Mimi niko bien.
Hey.
Nashukuru.
Do you know you look like a baby doll? I like the hair.
With the hair.
Yeah, I look like a baby doll.
Oh, mashallah.
So nimeona hata ukipata mtoto akipata ile jiafro vile atakuwa anakaa kama wewe.
Atakuwa na wesi ungoje, si umeona hizo afro za kwetu.
Nakwambia. Tuseme one, one.
We have a sample.
My God. You have a sample.
Tuna sample ya nywele.
Ah, I can't wait for your sample yako yani.
Aya, na nywele kama hizi. We, hizi nywele wewe.
Eh.
Unajua nikiwa mdogo hata kusongwa ilikuwa stress.
Kwa nini?
Yaani mimi nilikuwa nanyolewa like almost all the time.
Why?
Maana ni ngumu, afu sipendi nyingi, afu nilikuwa sipendi uchungu.
Eh, alafu ni nyingi.
Kwa hiyo tu kisha tu kikiingia
Ah. Hukutiwa dawa.
walitia dawa kama class 5. Alafu wakaziharibu sasa.
Ah.
Yeah, they
By the way, without maintenance.
ruined my, kulikuwa hata ku maintain mwanzo ilikuwa expensive. Alafu ile sijui kufanyiwa retouch ilikuwa inafanywa after sijui how yani yeah, nilijutia, ilibidi ninyoe.
Ah. Drama. We?
Kwa hiyo yani maisha yangu karibu yote nimenyoa na songa, nyoa songa, nyoa songa.
Nyoa na songa. We, mimi the only time nilinyoa kwa sababu ya shule. Walikuwa wanasema class 1, nikiingia class 1 ati hakuna kusonga. Imagine.
Hiyo ni shule gani?
Tukaanza pale Shimo la Tewa bwana.
Ah, mangu mzazi.
Imagine a local primary school walikuwa na upuzi.
Ukapigwa Shaolin.
Nakwambia ndugu, si kipara hicho mwanangu.
Wewe. Wow, mashallah. Pole. Ulilia.
I look like a boy.
I can only imagine.
But ikafika wakati nikaanza jiafro langu, alafu nilikuwa nalitia maji nalifanya ile.
Anasema ame. Unalipiga. Nilifanyaga hivyo class 8.
Alafu ikafika closing day nikasema nini?
Wataliona.
Nikasonga mistari yangu nikasimama assembly. Mtanifanyaje?
Ukiwa class 1 hapo.
Nakwambia protest.
Nakwambia ulianza haya mambo kitambo wewe.
Women's rights.
You are in the wrong career path.
Nabeba
Hey, unafaa umebeba mabango.
mabango, nabebea baba kwenye podcast.
Kina Boniface Mwangi.
Kwanza mada ya leo nabeba bango kubwa zaidi, nakwambia mtaliona from very far.
Oh my God.
Tuingilie mada ya leo.
Aya, wenye mada ya leo tunauliza utajuaje uliye naye ama utajuaje wewe ni dume suruali?
Dume sura, dume panti, yani dume kibenkule.
Dume jina tu. Yaani unaonekana tu wewe ni dume kwa sababu umevaa suruali, lakini hakuna lolote.
Ati we na si wanjaa huku mitaani.
Wako hivi dada. Hapa.
Kwanza kule nyumbani wamejaa wengi sana.
Hapa Uswahilini.
Huwa wanajificha nyuma ya wake zao. Number 1, wacha nina point. Ndio hiyo dume suruali ya kwanza.
Ndio hiyo ya kwanza.
Utajuaje yule mwanaume dume suruali? Bibi yake ndo anampigania tu pale mtaani. Kukiwa na kesi yoyote, ameingia kwenye shida zozote, bibi yake hapa mbele ameinua dera, yuko hapa nyuma anasema, utafanyaje? Wajuaje bibi? Yani anamtumia bibi yake kama shield, yani anamweka pale mbele ndo asi dume suruali kabisa.
Yeye asionekane. Aya. Utajuaje wewe ni dume suruali ama mwanamume uliye naye ni dume suruali? Mwanamume kila siku unaletewa kesi kwamba amesengenya, sijui ampatikana kwa kikundi gani, alafu yeye mwanamume huyo huyo ndo anaeneza uvumi kwenye mtaa.
Bas.
Mimi nina rafiki kama huyo, aliniambia kabisa kwamba yeye mwenyewe hata alikuwa hana mambo hayo, lakini mwanamume wake yeye ndo kusengenya, kuharibia watu majina.
Wacha.
Imagine kuharibia wanaume wenzake majina nini nini, mpaka kikaja kikamuumbukia akataka kupigwa. Ndo kuna mtu akaja akamuita mke wake, akasema, yule nani kumezua kesi.
Akamtetea. Oh. Da.
Anauliza ni nini? Anaambiwa sijui alikuwa ameenda yani tabia kama za mtoto wa primary.
Ndugu.
Huyo ni dume suruali.
Suruali. Aya, hapo hapo mtaani, hapo hapo. Utajua yule mtu ni dume suruali ni unofficial mzee wa mtaa. Hana kazi nyingine tu.
Yeye ndo ana solve.
Anaamua kesi unofficially, hata anatafutwa akiulizwa, oh, hapa kuna mtu atafuta kiwanja, anataka kujenga, anatafutwa yeye kwa sababu hana kazi ya maana. Kazi yake kushinda pale nyumbani, amejifunga kikoi, anakula nini mogoka, amekaa pale chini, kazi yake anangoja afatwe yeye na wanavijiji.
Mogoka.
Haya.
Yule ni dume suruali.
Dume suruali mwingine ni mwanamume ambaye anampiga mke wake. Huyo ni dume suruali times 85 over the square root of 59, divide that one with 5, multiply with 1000.
Kweli. Suruali.
Ukimalizia hiyo hesabu, ukijiona uko hapo, mke wako asifanye tu kitu kidogo ushatibuka. Nini? Wewe nitakupiga wewe. Makofi kila siku, watu wanajua kwamba yule kazi yake tu kumpiga mwanamke wake. Lakini mwanamume akija sasa, mwanamume kama ndugu zake nani wakija kukwambia wewe mbona unampiga dada yetu? Ah, so hivyo bana. Ah, nyinyi mnataka kwanza mambo mengi bana.
Kweli.
Saizi yake kupigana na wanawake, lakini wanaume wenzake wakija hawezi. Dume suruali.
Haya, pana dume suruali ambaye huwa haangalii familia yake. Alafu zaidi, wacha hiyo, it's very normal. Women are taking care of whole households kule mtaani.
All the time. All the time.
Lakini ukimpata yule mwanamume wake ukimfuatilia vizuri, ana watoto pale, ana watoto pale, yani amezaa na wanawake mitaani, kila kona, kila mtu yuamjua kwa sababu mbegu yake imepandwa.
Imepandwa kote.
Na ikizidi sasa, yule mwanamke wake ameingia deep into the situation mpaka anaanza kupigana na anasema mimi bwanangu hawezi kufanya mambo hayo ambayo wasema.
Wanawake wengine.
Ukiangalia lakini zile sura za watoto na yule mwanaume wamefanana.
Ni baba.
DNA test hakuna.
Baba mmoja.
Baba ni yule yule mmoja.
Dume suruali.
Dume suruali.
Haya, dume suruali mwingine. Wewe pesa zako zinakuliwa tu na wanaume wenzako na michepuko. Lakini ikija ni nyumbani, familia yako, hata hiyo nyama hawajai kuiona. Kuku ni story, huko tu ni mke tena, it's the wife ana hustle, anaenda atafuta mboga, anapika sima, ukija tena wataka kula.
Imagine.
Lakini hela zako si za kuliwa na mke wako ama familia yako. Wanaume wenzako mkinywa pombe, mkienda kwa mangwea, mkienda kula goka, mkienda kuchana miraa, basi hao ndo wanakula hela zako.
Dume.
Michepuko wanakula, lakini mke wako hali. Dume suruali.
Haya, dume suruali lingine, dume
Mama. Kama kichambo.
sura kiatu.
Endelea.
Matako ya kulia mbwata, yani mtu ambaye hana consistent source of income. Alafu ikizidia hapo, dume suruali yule ni mwizi. Lakini si yule mwizi wa ati alitiwa jela, haa. Patatokea siku utaletewa washing machine pale ndani ya nyumba. Hujui imetoka wapi, ina mikwaruzo, lakini anakwambia mke wangu ndio hii washing machine ulikuwa unasema oh, ajue mwizi, dume suruali, yani hana consistent source of income.
Antoa wapi?
Ukajua huyu amenunua, amesave, akanunua ile washing machine. Siku moja mara anakuja na vibakuli havimatch.
Hiyo hatari.
Analeta vitu vitu pale ndani ya nyumba, yani ni mwizi mwizi.
Akwambia ashika hiyo.
Yani ni mtapeli ama ni mwizi. Huyo ni dume suruali.
Hiyo hatari.
Ushasikia? Haya.
Haya, dume suruali mwingine, Eva hana pesa. Hata pesa hizo za sukuma, pesa hizo za kununua njegere, pesa hizo za kununua hata mchicha hawachi. Lakini akirejea pale nyumbani apate pengine umpika pojo, umpika maragwe, yani umpika kitu ambacho wewe hela zako zinakukubalia.
Yeah.
Yuanza kucomplain. Kwani hapa kila siku kwali watu maragwe, kwali watu pojo, kutaliwa nini lini nyama hapa kwa hii nyumba? Ama akija apate masufuria ya kumwa, yanamwangalia. Leo mbona hamjapika? Nitakula nini?
Yani kila siku ni ye ana maswali na ana demands.
lakini Ana demands, lakini yeye mwenyewe mchango wake hatuoni.
Hakuna kabisa.
Tunaulizana, sawa baba, wataka kula vinene, vinagharamiwa.
Mpaka bibi anakopa yani.
Umegharamika. Yo, amemaliza kukopa, namwambia mke wako amekopa kila mahali, ameandika kwa vile vitabu vya deni, duka hili, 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 mpaka amebatizwa jina Mwankukopa.
Haya basi. Dume suruali huyo. Mimi na yangu ya mwisho. Dume suruali, dume kipanti, dume kibenkule ni mwanamume ambaye pale mtaani kila mtu ni bro, bro, bro haziishi. Bro this, bro that. Hana hela, hana nini kufuatilia wale mabro mpaka migukaa, ana hela za migukaa, anangoja mabakshishi ya makina bro. Ujue yule ni dume suruali. Ushasikia?
Juu kwa juu.
Ndio.
Juu kwa juu. Aya, yangu ya mwisho hii. Hapo hapo mwanamume anaweza kaa na kazi yake, yani yuko vizuri. Lakini sasa mwanamume wako huyo dume suruali anapapatikia wanaume wenzake.
Si ndio hiyo hiyo bro.
Yeye sasa hiyo bro, sasa hii bro tofauti na hii bro.
Yes. Tofauti.
Hii bro ya huyu ni ile yeye ndo anatumwa, yeye ndo anaambiwa oya, angalia Abdi, njoo.
Hiyo that's the worst bro, the worst broing.
Abdi the worst bro. Abdi nyuma. Wasemaje bro? Ah, boss wangu. Ah, sijui, vipi boss wangu sasa? Haya, antumwa. Ah, nenda pale sijui kalete Big G. Mbio. Haya, nenda pale sijui ukachukue nini? Mbio.
Ati mme wa mtu huyu.
Mme wa mtu. Ah, ampewa kifunguu. Angalia, nenda pale nini ukachukue koti pale kwenye gari. Mbio.
Nakwambia.
Haya, mwanamume huyo huyo akianza kusemwa vibaya, yeye ndo wa kwanza ansimama ataka kumtetea. Ah, nyie hamjui, hamjui, mwamwekea mambo tu. Wafanya nini wewe? Tena mke wake mwenyewe atakumtetea, hamtetei. Lakini pale sasa bro times 50. Hamjui nyie, mwamwekelea tu. Mtamaliza kusema tena mwisho. Nyie mwamuona, mwaona lile gari anapeleka nyinyi.
Ikizidi hapo hapo kwa jamaa bro hao hao. Ukiona kama MP, MCA kwenye news yuko pale nyuma.
Yuko pale nyuma.
Anamsupport bro.
Mjusi kafiri.
Mliniona kwenye TV.
Tulikuona ulikuwa ni wewe unaongea.
Uliniona na Hassan Badi. Uliniona yule asimama pale basi. Ile proximity to someone in power.
To the bro.
Bas. Yani bas ndio hivyo.
Yeye yataka tu aonekane kichuzi.
Hauna mume pale, una dume suruali.
Suruali. Wanaitwa mavichuzi ama vichawa.
Ndugu.
To. Mwenyezi Mungu tuepushe.
Hata wanawake huwa hawana tabia hizo.
Wanawake hatuna.
We don't have those dume suruali behaviors.
We don't have such behavior. Ati mliniona?
Ati
Oh, sijui mheshimiwa yuaja. Oh, lazima sasa ati mimi naongea naye mwanzo, alafu nitakupa utaongea naye.
anipigia mimi.
Ampigia. Sasa ndo nini sasa?
Tulienda skuli naye yule bwana, yule bro bwana.
Ndo nini?
Ndio hivyo.
Ndo nini sasa? Mwanzo Uswahilini na Nairobi.
Ndio hivyo.
Yaani nafikiri ndo tabia zimejaa. Different capacity, different levels.
Nakwambia,
Lakini huo ni udume suruali.
Suruali. Ha.
Haya, tushamaliza yetu. So wewe kama uko na lako, maybe dume suruali ni nani, dume suruali ni nini, na kama ushai kudeti ama wewe mwenyewe unajishuku, mimi ni dume suruali.
We ni dume suruali.
Tupia comment yako hapo kwenye comment section, alafu tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Swahili Dishes, Instagram, Facebook, X, Spotify, wapi kwingine? Instagram, here, there, everywhere.
Everywhere.
Alafu tafadhali like video. Kama umewatch video imekupunga, like the video, inatusaidia sana ndo video iwe recommended. Alafu subscribe.
Haya haya, mi naitwa Faiza.
Mimi naitwa Mkamburi.
Na kama kawaida tunasema kama lote.
Vibe kama lote.